Karibu tena ambapo huku serikali kuu ikitangaza zaidi ya shilingi milioni 105 kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa chuo cha kiufundi katika eneo bunge la Webuye Mashariki, shule ya upili ya Magemo ikitoa ekari 5 kwa minajili ya ujenzi huo. Nampisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Jeremiah Wekesa na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Hisia mseto na siasa imekuwa ikitolewa kuhusiana na wapi chuo hicho chafaa kujengwa. Hata hivyo, mbunge wa Webuye Mashariki Martin Pepela amesema kitajengwa katika eneo la Magemo wadi ya Mihu, ambapo pamoja na wenyeji wametembelea shamba hilo la ekari 5 na kusema zaidi ya shilingi milioni 100 zimetengwa kwa minajili ya chuo hicho, na pia akiongea kuwa kuna mpango wa kuimarisha sekta ya afya eneo hilo.
Tumesikiza wale propagandists na naysayers wakisema ya kwamba safari ya rais Bungoma County ilikuwa safari bure. Leo tuko hapa kuconfirm ya kwamba rais alitoa directive ya kwamba TTI ya Webuye East ijengwe alipokuwa hapa Bungoma. That's why tunaambia watu wetu leo tumeconfirm that tuko na shamba na pia rais alitoa directive ya kwamba pesa iwekwe, na leo tuko tu hapa kuambia watu Webuye East na watu wa Magemo ya kwamba finally tunaenda kuwa na TTI hapa Webuye East. Pia already tuna engage na wale ile agency ambayo inahusika in terms of upgrading of our health facilities, na tumepatia proposal kwa upgrade Sinoko ikuwe sub county hospital, ile Khawoya ikuwe health center, ile Miu dispensary pia ikuwe health center na Lurare pia ikuwe health center. So tunataka kuona ya kwamba hapa Webuye East at least every ward iko na at least one health center.
Aidha, amewahakikisha wanakandarasi kutoka eneo hilo kuwa watapewa kipaumbele, huku vijana wakikaribisha ujenzi huo ambao utawafaidi wao zaidi.
Sasa mambo ya procurement ni mambo ya wizara, na hiyo tutaleta kwa persuade ya kwamba ukitafuta wale ambao wanafaa wafanye kazi watafute locals kwanza. Locals kama watapatikana ndio watafute watu wa nje, but the first priority and the first attention must go to our local contractors.
Shukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia the first TTI in Webuye East under Mheshimiwa Martin Wanyonyi Pepela. Tunataka kupatiana ujumbe kwa wakaaji wa Magemo and the entire community. Tumeshukuru hii TTI inakuja kutupatia kazi, inaenda kuajiri vijana, inaenda kupatiana masomo na kila mtu atakuja kufanikiwa na afurahie kwa kujenga TTI Magemo.
Waziri wa elimu kaunti ya Bungoma Daktari David Omamili akiwataka vijana kuchangamkia elimu ya vyuo vya kiufundi na anuai, huku wakazi wakiongozwa na Hudson Sasaka na George Hasabuli wakishukuru rais na mbunge wa eneo hilo kwa kufadhili ujenzi wa chuo hicho na kuahidi kuunga mkono kikamilifu.
Tumetembea hapa Bungoma, unaweza kuamka siku moja unataka pengine fundi ya kufanya kazi yote na utapata kwamba hayupo, ila hali mafunzo haya unapata stadi ya moja kwa moja ambayo itakufaa. Inafaa kwamba hawa watoto wetu, wanafunzi wetu vijana wachangamkie vyuo hivi vya anuai na watapata stadi za kuwasaidia katika maisha moja kwa moja.
Ninamshukuru President Ruto kwa kukubali ya kwamba watatujengea TTI hapa Magemo. Tena ninapikia asante kubwa kwa mheshimiwa wetu Martin Wanyonyi kuunga mkono na wenzake wote wameunga mkono na hata shamba mmeiona.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.